Uhasama ndani ya nyumba Simba na Yanga zikicheza, unaona kabisa baba haongei na mama. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. Ila mimi ninachosema ni kwamba uwepo wa Simba na uwepo wa Yanga ndio unaendeleza soka letu la Tanzania. Haya malumbano na huu ubishani ambao unajitokeza ni chachandu tu na chachu ambayo ni muhimu kusema kweli katika kuendeleza soka la nchi yoyote ile.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Simba ni klabu ambayo ina mtazamo wa kuona mbali. Kwa hiyo kazi yangu nimepewa ya ubalozi wa heshima wa kuona kwamba tunalikuza jina la klabu ya Msimbazi kimataifa, tukianza na Uingereza, lakini vile vile Ulaya na hata Marekani itakapofika. Kwa hiyo ni hatua za mapema sana bado, na kuna mambo mengine, kuna majukumu ambayo siwezi kuzungumzia hapa ambayo yanatarajiwa. Lakini kama unavyofahamu kazi ya ubalozi ni diplomasia kati ya pande moja na upande mwingine. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi nakifanya na nakifanya kutokana na ushabiki wangu. Na ule uhasama ndani ya nyumba Simba na Yanga zikicheza, unaona kabisa baba haongei na mama lakini wanakaa nyumba moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni faraja kuona kwamba japo unatoa mchango ingawa ni mdogo, lakini kuisaidia klabu yangu ya Simba.
Sawa sawa.
Simba na Yanga zinapocheza ni hakuna kubashiri, utakuwa ni mchezo mgumu kwa hakika. Pamoja na kuwa Simba sasa hivi inateleza, inacheza vizuri, lakini kama nilivyosema inapokuja kwenye dabi, kwa hakika form, performance, vitu vyote hivyo vina mfululizo wa uchezaji. Inapofika kwenye timu, kwenye mechi kama hizi, inapotea kabisa. Lakini ni imani yangu kwamba tutapata burudani na vile vile tutapata matokeo.
Sawa sawa. Tumemwona Haji Manara na waita Yanga kwasu kwasu.
Hapana, kila mtu ana jukumu lake katika klabu. Mimi kazi yangu ni diplomasia, Haji Manara kazi yake ndio hiyo anayoifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kumsemea wala siwezi kuisemea klabu.
Sawa sawa.
Ila mimi ninachosema ni kwamba uwepo wa Simba na uwepo wa Yanga ndio unaendeleza soka letu la Tanzania. Haya malumbano na huu ubishani ambao unajitokeza ni chachandu tu na chachu ambayo ni muhimu kusema kweli katika kuendeleza soka la nchi yoyote ile.
Sawa sawa.
Kwa jina mimi naitwa Juma Salum maarufu Tetele, mkazi wa Azimio, ni mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo naongea hapa na mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika kindakindaki. Maoni yangu mimi katika mchezo wa leo nasema kwamba sisi kama Dar es Salaam Yanga Afrika nasema kwamba tumejipanga ili kwenda kupata matokeo katika mechi yetu ya leo na Simba Sports. Kwa maana sisi tumezarauliwa sana, tumeonekana sisi maskini, tumeonekana sisi hatuna fedha, tumeonekana sisi wachezaji wetu ni wakuungaunga na kuokota okota. Sasa leo tunataka kumdhihirisha mnyama kwamba sisi tumejipanga na mpira ni dakika 90 na mpira ni maandalizi, namna gani maelekezo wachezaji watakavyoweza kupewa. Si mpira mtu anatoka na maelekezo yake, maana wanatuambia bwana, sasa hivi tukiingia tunapigwa 5, tunapigwa wiki, tunapigwa 4. Wanyama wa jinsi wanavyoongea kwamba na sisi tunaita mikia, maana wametamba sana wa jamaa. Sasa leo tunataka kuudhihirisha umma, kwa maana sisi tuna historia ya kuzifunga timu ambazo katika ligi kuu hii, sawa. Ina maana tumeanza kuwatoboa Tanzania Prison ambao toka ligi ianze kuweza kupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo moto ule utaendelea kuonyesha leo mnyama hapo uwanja wa Taifa. Nataka kumwambia ndugu yangu Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club, kwamba kuna maneno mengi ambayo aliweza kuongea, na mimi kama Juma Tetele nataka kumwambia Haji Manara kwamba apokee salamu, sawa. Huwa ana kawaida ya kuzima simu, sawa, kwamba inapofika muda ambao dakika 90 zile, basi simu yake iwe hewani kwa namna matokeo yatakavyokuwa baada ya Dar es Salaam Young Africa kuigaragaza Simba Sports Club katika game ya leo.
Naitwa Juma Msoka. Kwa maoni yangu mimi leo kwamba leo Simba lazima imnyoshe Yanga. Lazima imnyoshe Yanga kutoka na vipi, sisi tuna wachezaji wazoefu, wachezaji wazuri.
Tumesajili kwa bei, kwa hela, sio mafungu mafungu. Mafungu mafungu maana mchezaji unamsajili leo, kesho unamuingiza kwenye timu, yani na kutaka kucheza na Simba. Yani unamsajili leo wewe bwana, alafu leo hii unamuingiza kwenye pambano la Simba. Yani hiyo ni mafungu. Baba, sisi wachezaji wetu wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Wana uhakika leo yani sio goli moja, mbili, tatu. Bwana, wakisahau nne.
Na wachezaji wanaojitambua.
Wewe bwana.
Naomba ufafanue kwamba leo sisi kama Simba tumejipanga tuhakikisha hawa jamaa tunawapiga nne.
Tumejipanga vizuri.
Taja kabisa Simba, taja
Wewe bwana, tumejipanga sisi Simba tumejipanga tuwapiga nne. Wewe bwana, lakini kama wakizuia zuia kipa basi tunaweza tukapiga mbili, lakini wakifunguka wewe bwana 4 5 kitu cha kawaida.
wiki.
Wiki inasogelea kama wakifunguka zaidi.
Sawa sawa.
Wakifunguka zaidi wiki inasubiria. Baba, lakini kwa vile mimi nasema hivyo nina uhakika na timu yangu. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Kindoki, mwanachama wa Yanga anaitwa Kindoki, kamponda sana bosi wetu sisi mkuu mkurugenzi Mo. Anasema bwana Mo sijui amejenga viwanja viwili vya gofu sijui kwa vile Muhindi au Wahindi matapeli. Sasa nashangaa hawa Yanga waliosha gari ya maji pale mahakamani pale. Unaona bwana? Sasa yule alikuwa mzungu. Yule alikuwa mzungu. Unaona bwana? Yule alikuwa mzungu, yule Muhindi. Na sisi matajiri zetu wengi sana hapa Wahindi, ndio matajiri zetu wengi sana. Unaona bwana? Sasa wewe ukisema wewe unaonekana kama ukabila fulani hivi au hatuelewi. Sisi hao Wahindi ndio matajiri zetu, ndio mabosi wetu. Unaona bwana? Na Mo amheshimu kama tajiri anatoa ajira nchi hii.
Mimi kwa jina naitwa Idrisa Ahmadi Masunzu, mkazi wa Azimio Kusini. Au ninavyofurahishwa na kikosi kilivyo cha Simba. Natamani hawa jamaa wa Yanga wapigwe hata magoli 10 wapate adabu. Unaona? Maana ukiangalia kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani unaweza ukafananisha Yanga na Barcelona. Yaani Simba iwe Barcelona, Yanga iwe Yanga kama kawaida. Unaona? Sasa ukutanishe Yanga na Barcelona, utakuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi maoni yangu ndo hayo. Simba kama Simba ina kikosi kikubwa, ina wachezaji ambao wanajitambua, wanaelewa wanachokifanya nini uwanjani. Asante sana kwa maoni yangu.
Sasa leo tunataka tuwafundishe mpira hao wana Jangwani, hao wana vyura yani, hao vyurani hao. Umeona? Kwa hiyo unajua mzee wangu Haji Manara amesema kwamba mgongo wazi. Na ni kweli wale mgongo wazi. Umeona? Unajua huwezi kukuta jogoo wa shamba kawika mjini hata siku moja. Unajua wana Msimbazi tuko town. Na ndio maana siku zote magari yanalala shamba yale mjini. Huwezi kukuta gari linalala mjini hata siku moja. Yaani mwenye kampuni anaanzisha kampuni ya magari ya usafirishaji, magari yanalaza shamba. Na ndio maana unaona kwamba wale mwendo kasi wameenda kuweka pale Jangwani kwa sababu wanaondoa ule usumbufu. Kwa maana kutengeneza magari na nini, wakaenda kuweka pale shamba. Na pale shamba Jangwani. Siku zote Jangwani hapawi mjini. Ukiona panakuwa mjini ujue jangwa lishaondoka. Umeona? Sasa ndio maana unakuta wale wenzetu wamekwenda kule, wana Jangwani, wana Yanga, wana Vyurani. Yaani ukitaka kufuga wewe kambale wako, nenda pale. Unapata nafasi. Yaani pale maeneo yako ya kutosha tu ya kufuga kambale kule Jangwani. Sasa una Msimbazi utaweka wapi? Yaani wapi utavyosema kwamba yani unaenda kuvunja nyumba ili utengeneze uweke bwawa la kambale. Sasa leo tunataka tuwafundishe mpira wana Jangwani. Yaani tunataka tuwafundishe soka linachezwaje. Umeona? Unajua sisi mpira unaizaliwa kwenye kitabu. Yaani sisi mpira tumezaliwa nao. Unapozungumzia Simba, unazungumzia Barcelona, unaizungumzia yani wenyewe Madrid wenyewe ushabadilika sasa hivi. Yaani Madrid wenyewe wamebadilika. Ukiangalia mechi ya juzi ilivyochezwa, yani Madrid walikuwa wanapiga mpira kama walivyokuwa Barcelona. Watu wajiuliza, ina maana Barcelona au Madrid wamebadilika kiasi hiko kufuata Barcelona? Kwa hiyo mpira uko hivyo. Umeona? Wewe jiulize, Zidane amecheza mpira wa kubutua butua, lakini yeye sasa hivi ameamua kwamba mpira uchezwi hivi, mpira uchezwi wa kubutuliwa, mpira unawekwa chini. Sasa hivi naye amebadilika, hata Mourinho naye anakuja vile vile. Mourinho naye anakuweka mpira chini. Umeona? Kwa hiyo hapa tunataka tuwafundishe soka linachezwaje. Dunia ya soka iko wapi? Unajua kuna dunia ya soka afu kuna dunia ya wanamichezo. Hivi vitu viwili tofauti. Dunia ya wanamichezo iko mingi. Kuna michezo ya mishale, hiyo nayo inarushwa vile vile. Unaona? Kuna basketball, nayo asilimia kubwa ile ni kurusha, sio kucheza. Hii dunia ya soka.
Sasa tunataka tuwafundishe dunia ya soka ikoje, yani iko vipi? Iko wapi dunia ya soka? Tunataka tuwafundishe. Unajua kuna ndugu yao mmoja hivi, wale wasemaji wao, msemaji wao anaitwa nani sijui yule. Yule kuna msemaji, kuna huyo Yanga unajua wana wasemaji wengi sana. Yaani wale hawana utaratibu nani msemaji. Yaani unakuta mhamasishaji naye msemaji, msemaji naye mhamasishaji. Yaani hawaeleweki wale watu. Yaani sijajua wale watu wako utaratibu upi. Eti Nugaz naye eti msemaji. Yaani mimi nimeshangaa sana. Yaani unakaa unatafakari unasema eti Nugaz msemaji. Unamtolea wapi? Leo msemaji, leo mhamasishaji amegeuka kuwa msemaji na msemaji amegeuka kuwa mhamasishaji. Yaani vitu viwili tofauti. Ukifika Msimbazi unajulikana msemaji ni nani? Umeona? Nani anazungumza habari ya undani kabisa wa klabu? Unajua kwamba sio ndo msemaji mkuu. Ukirudi huku katika swala la usemaji wa klabu, nani aseme, nani atasema hili, nani atazungumza. Yaani iko kwenye mpangilio, na ndo dunia ilivyo ya soka ilivyo sasa hivi. Huwezi kwenda Barcelona kwa kukutana toka zake yoyote anatoka kwa anakuja kuongea tu kauli yoyote anakuja kuongea. Hapana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania.